Hilo halina ubishi. Bwana Kihio wa Mpare huko kaandika maoni yake kutoka Nyasa. Lakini pia mbona CCM wamempitisha mgombea urais na makamu wake, muda bado? Na huyo msajili alikuwa wapi? Msajili hawaachi Chadema wafanye harakati zao, ameandika. Haya, fundi vingamuzi Haji Muhamedi wa Maramba Tanga, kuhusu mwendo kasi, tumevamia vitu ambavyo hatujajipanga, kila tunaviona kwa wenzetu tunafikiri nasi tunaweza. Matukio ndo hayo, wananchi wanateseka. Haya, maoni yake. Mpina yuko vizuri, ni mkweli na muwazi, wakimfuta ni dhambi. Tadex wa KV andika maoni yake pia. Asante bana kwa kutufuatilia kupitia 0683 80 29 66. Tunaye msajili wa Lenzi hapa Abel Kilumbu.
Nipo ndio.
Mtu wa maana kabisa.
Mtu wa maana.
Mtu wa maana kabisa yuko hapa bana. Kwa hiyo ndugu yangu, Mchome msajili wa Lenzi.
Mimi ni Mchome, msajili wa Lens.
Kolabo yenu ni kali yani. Kolabo yenu inalinganisha na nyimbo gani iliwahi kufanya vizuri kwenye kolabo Tanzania hapa? Kolabo yenu ni kama nyimbo kali sana ya msajili na Mchome. Inaenda yani, inaenda viral. Chukua matuzo mbalimbali.
Bwana, mmeongea kwa kirefu sana kuhusiana na sakata hili linaloendelea kati ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na msajili wa vyama vya siasa nchini Tanzania.
Ndio bana.
Sasa unajua kuna kitu kimoja. Sisi wazee wa hekima bwana. Inapotokea moto sehemu, sisi wazee wa hekima tunajitokeza kwa ajili ya kutafuta suluhisho.
Lazima kuja na maji.
Kuja na maji.
Wakati mwingine hata unahitaji maji kupuliza tu.
No, moto unajua na sanaa yake. Sio kila moto unazima kwa maji wala kupulizwa.
Mwingine kitambaa, mwingine udongo.
Wengine kitambaa, wengine mchanga, kuendana na aina ya moto.
Kuna wengine unauangalia tu na ukemea kemea unazima.
Wengine ukimwagia maji hao umeongeza.
Wengine unauangalia tu unazima.
We usemi neno, uchochei.
Semi neno.
Maana ukitoa pumzi tu unaongeza carbon pale. Mambo ya kuogofya.
Jamani.
Sasa nilikuwa nawasikiliza kwa kirefu mkizungumzia sakata hili na mmechambua vizuri sana. Lakini kuna upande mwingine ambao watu wengi hawaugusi.
Ndio.
Hawaugusi kwa sababu wanajua hekima ndogo kuhusiana na hivi vitu ambavyo vinazungumzwa leo. Kuna vitu vinaitwa sayansi ya maamuzi.
Mm.
Unajua Chadema, kwa tathmini yangu ndogo, Chadema ukifuatilia mikutano, matamko na nini, wanaelekeza kwa msajili individual. Unajua? Yaani wanahisi wanapambana na mtu. Msajili, msajili. Hawamtaji msajili kama taasisi. Unajua wao kwao wanaona msajili kama mshirikina fulani hivi.
Mm.
Msajili wakirifaa mtu. Na imegeuka sasa kutoka kati ya kuwa vita ya taasisi na taasisi, imeenda kuwa vita kati ya viongozi wa taasisi na kiongozi wa taasisi. Umeelewa? Kwa maana sasa ni viongozi, of course viongozi wanabeba misimamo ya taasisi.
Viongozi wa taasisi.
Lakini ukiangalia sasa kwenye masuala yanayohusisha taasisi, inakuwa ni kati ya viongozi wa chama dhidi ya msajili. Sasa msajili ni ofisi. Unajua ofisi ya msajili katika utaratibu wa kiofisi zinaungana na mifumo mbalimbali. Unajua mifumo ya kitaasisi imeungana na serikali. Kwa hiyo ile ofisi ya msajili, serikali, ni mfumo mmoja ambao umeungana. Ukifuatilia cheni yake huwezi kungoa hivi. Umeelewa? Yaani unagusa mizizi mikubwa ambayo imeungana kama taasisi. Sasa vita dhidi ya taasisi hazipiganwi kwa matamko. Wala kwa kushindana kama ambavyo tunashuhudia sasa hivi, bwana mimi sifanyi, wewe nini sichezi, wewe nini. Unajua kuna sanaa yake ambayo mimi naita sayansi ya maamuzi. Hujambo lakini.
Si jambo bana.
Sasa nitawapa kwa kina kidogo kwa sababu
Kama kwa kitu anaongea jamaa.
kaka mimi mzee wa busara kaka. Ngoja niwape hekima hapa.
Nchi inaweza ikamtumia mambo mazito kama haya.
Kaka nikitumika vyema kaka
Akashauri kama nchi inampuuza hivi.
Kama kitu anaongea jamaa.
wewe yaani kwa sentence yako na kuongeza kwenye orodha ya watu wangu nitakao fanya kuwa chawa wangu official.
Nchi inampuuza hivi. Kimsifia umeharibu.
Eh?
Umeona sasa?
Sayansi ya maamuzi.
Sasa twende ndugu.
Sasa maamuzi. Niwape mchakato ulipoanzia kuanzia Februari 18 mwaka 2025.
Mm.
Ndipo kada huyu wa Chadema Lembrus Mchome Yeye alikuwa wakati alikuwa ni mwenyekiti wa Chadema wilaya Mwanga na mjumbe baraza kuu. Aliandika.
Sio alikuwa ni mwenyekiti mpaka leo.
Sasa bado kuna nini? Kuna barua ameandikiwa?
Kuna barua ameandikiwa ya kumvua wanachama.
Yeye amesema pia kwenye hicho kikao akidi haikutimia.
Achana alichosema yeye. Sasa angalia chama.
Mchome anakaa kwenye familia yake mambo ya akidi anayazingatia sana.
Chama kimtambui Mchome.
Angalia chama. Chama kule. Kaka sisi kwa mujibu wa chama, sio kwa mujibu wao.
Akidi. Wanachama hajafukuzwa.
Ndio maana nasema kada wa Chadema.
Mm.
Yeye aliandika barua kwenda kwa msajili wa vyama vya siasa na ilikuwa ni Februari 18.
Uongozi ndio chama kilimfukuza.
Umeelewa? Akilalamikia uhalali wa kikao cha baraza kuu la Chadema kilichofanyika tarehe 22 Januari mwaka 2025. Mchome ambaye alidai kuwa kama kawaida nini? Akidi haikutimia inayotakiwa kikatiba na baadhi waliohudhuria hawakuwa wajumbe halali.
Akidi haikutimia. Adai hawakuwa wajumbe na wapiga kura baadhi pia hawakuwa wapiga kura halali.
Of course ile kupigwa kura ilikuwa ni uteuzi ile.
Sasa ndio ukishakuwa pale ndani maana yake umepitisha, umekubaliana jambo, umeridhia, maana yake walioridhia pale pia hawakuwa wengine hawatakiwi kuridhia.
Umekubaliana kwamba asilimia ngapi nini. Kwa mujibu wa barua ya Mchome kwenda kwa msajili ilikuwa ni Februari 18 mwaka huu.
Ya Mchome.
Mm.
Sasa msajili akajibu. Sikia sasa msajili hajaingilia.
Mm.
Elewa hiyo.
Mm.
Msajili amepokea malalamiko kutoka kwa mwanachama ambaye pia ni kiongozi wa kanda wakati huo. Umeelewa?
Mm.
Akajibu kwa maandishi na alimwandikia katibu mkuu wa Chadema akitaka chama hicho kutoa maelezo juu ya tuhuma hizo ndani ya siku 7 hadi kufikia Machi 31, na hii barua aliituma Machi 24. Umeelewa? Chadema jibuni.
Mm.
Na kweli katibu mkuu John Mnyika alijibu. Na alijibu kwamba kikao hicho kilifuata taratibu zote za katiba ya chama kwa mujibu wa ibara ya 6 kipengele cha 2 na cha 2a ya katiba ya Chadema, ambacho kikao cha kawaida kinahitaji akidi ya angalau 50% ya wajumbe, na kwamba kikao cha Januari 22 hakikuwa kikao cha uchaguzi wala mabadiliko ya katiba ambavyo vingehitaji akidi ya 75% kama ambavyo Mchome alidai. Naelewa hiyo?
Mm.
Sasa baada ya barua hiyo Mchome hakuridhika. Akaandika tena. Na hii ilikuwa ni Machi 15 mwaka 2025. Mchome alirudi tena kwa msajili akimwandikia malalamiko mengine akisisitiza kuwa kikao hicho kilikuwa ni batili. Baada ya majibu ambayo katibu alitoa. Sasa Aprili 8 naibu msajili Nyahoza yeye alithibitisha kupokea barua ya pili ya Mchome na kusema kuwa Chadema wameandikiwa barua nyingine wakitakiwa kujibu tena ndani ya siku 3. Umeelewa? Yaani kwamba nimejibu. Kwa hiyo sio kwamba msajili ametoka huko kaingia biu.
Back to back.
Wewe hapo kuleta akidi msajili bwana. Umeelewa hiyo? Ilianzia pale. Sasa kwa nini nimewatajia ilipoanzia na mzizi wake mpaka msajili yuko katikati sasa hivi? Ni hivi. Kuna hekima moja tunayotumia sisi wazee wa zamani. Kwa mfano, inaweza ikaja kwenye familia moja, baba yuko ndani na mtoto wake. Gari la taka limekuja. Sawa. Ngo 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 ngo. Mtoto kachungulia nani wewe? Kuangalia. Anaenda kumwambia baba yake, baba, watu wa taka wamekuja. Umeelewa hiyo sentence?
Mm.
Watu wataka
Watu wa taka
Wamekuja.
wamekuja.
wamekuja. Baba kwa hekima kubwa anamfundisha mwanaye kwa maneno yafuatayo. Ambaye, mwanangu, hao waliokuja sio watu wa taka, bali ni watu wa usafi. Sisi ndo watu wa taka kwa sababu sisi ndo wenye taka ndani. Hujambo lakini
Jambo. Kwa hiyo watu wataka sio wale waliokuja. Wale ni watu wa usafi.
sio wale waliokuja.
Sisi huku ndo tunataka.
Sisi ndo tunataka.
Sisi ndo watu wataka.
Jamaa sasa kaokota kwangu leo.
Kaka nitaokota baadaye.
Eh.
Mwenyewe hapana, akiendelea hivi hata mimi pia sita sita.
Kaka hiyo imerekodiwa.
Hiyo line nimeipenda hiyo.
Kaka, unajua mara nyingi hapa kwenye Lens tunazungumzia masuala ya kijamii mbalimbali, tukigusagusa kidogo.
Mm.
Sasa leo kidogo baada ya kuona mambo yanazidi kuwa ya moto, inabidi walau tupate nafasi ya kutoa hekima kidogo
Mm. Ndio.
kuhusiana na huu mchakato. Sasa kwa sentensi ya baba kwenda kwa mtoto wake kuhusu watu wa taka, ndivyo ambavyo tunajifunza Kuhusu msajili alivyoingia Chadema.
Mm.
Umeelewa? Msajili ameingia Chadema kama mtu wa usafi.
Mm.
Lakini kwa tafsiri na taswira iliyopo kwetu sisi wote na wazazi na nani na nani,
So mtu ataka.
Mm.
tunaona mtu wa taka amekuja. Si kwa sababu unajua mtu wa usafi, pamoja kwamba anaitwa mtu wa usafi, lakini mavazi yake jinsi alivyo nini, anaonekana bwana huyu mbona mtu wa taka, mtu wa taka.
Mm. Naenda na dili nataka. Huyu ndo vitu vyake hivi. Wewe ni mtu wa usafi, nyie ndio watu wa taka.
Nyie ndo watu wa taka mliokaa na taka nini ndani.
Ndani huko.
Yeye ni mtu wa usafi, kuja kusafisha taka na kutoa pale.
Mm.
Sasa hii ina afya kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kama wakitumia ile niliyoita sanaa na sayansi ya maamuzi. Kwa sababu hili swala lilikuwa ni rahisi kama ambavyo niligusia mwishoni hapa.
Mm.
Kama hivi kwa mfano kikao cha mwisho walichokaa Chadema juzi, wangekitumia kile kufuata maelekezo ya msajili.
Kuita pia baraza kuu pale papo
Kufuata yale maelekezo ambayo mlezi ametoa.
tuhesabu akidi hapa.
Kama bwana, sasa jamani ilitakiwa hii, haya jamani tunaidhinisha tena wale tuliowateua, official. Umeelewa?
Mm.
Kuliko kuamini wanashindana na mtu, kumbe ni dhidi ya taasisi. Kaka, taasisi sifa mojawapo ni kwamba hazifi. Taasisi sio watu. Unajua leo wanaweza kama msajili huyu mnamtaja jina, kesho nitateuliwa mimi shaka, lakini ofisi inabaki kuwa ya msajili.
Mm. Mm.
Chadema leo mwenyekiti wewe, kesho atateuliwa mwingine, ofisi inabaki kuwa ni taasisi.
Mm.
Sasa hii kwa nini naisema kwa upana wake kidogo? Kwa sababu kuna vitu ambavyo vinaitwa sanaa ya kupigana vita.
Mm.
Kuna njia mbalimbali, sisi tuliosoma kidogo sayansi za mapigano tunajua mojawapo ya njia ambazo tunamtambua shujaa ni yule anarudi vitani akiwa hai.
Mm. Mm.
Yaani wewe ukijifanya umekufa huko vitani kaka, umekufa kishujaa. Kaka, sio ushindi. Kufa kwenye vita sio ushindi.
Ah.
Kwa ushindi kwenye vita ni kurudi ukiwa hai. Umerudi vipi? Umekimbia, umejificha, umenyamaza.
Sio nimekufa, sio nimekufa kishujaa sio.
Kaka, hamna ushujaa kaka.
Sio ushindi ile.
Hamna ushindi kaka.
Unanikumbusha kitabu cha Zawadi ya Ushindi.
Kufa kiume sio ushindi.
Hujambo, lakini soma vitabu
Zawadi ya Ushindi.
Kufa kiume sio ushindi.
utajifunza sanaa kwenye hiyo. Kwa sababu ushindi unarudi ukiwa hai.
Washindi wanarudi vitani wakiwa hai.
Haijalishi umekimbia, haijalishi ulijificha, haijalishi umetumia njia gani ya kuokoa kile ambacho unaamini ni kina thamani zaidi kwako.
Mm.
Umeelewa? Usife. Hakikisha haufi. Sasa hii kwenye jinsi ya kupigana ili ushinde, kuna njia mbalimbali. Sio lazima utumie panga.
Mm.
Nimetaja mbinu za kukimbia, za kukaa kimya, za kutii, za kutekeleza, za kufanyaje, ili mradi utoke pale uendelee na mapambano yale ukiwa hai.
Mm. Mm.
Hiyo ni nimeongea kwa kodi kidogo, lakini ninachoamini wale wenye mamlaka wanaelewa. Wanaelewa. Sasa unajua kitu ambacho nimekiona katika mijadala hii mingi tangu imeanza mvutano kati ya labda Chadema na hizi mamlaka kama za msajili, watu wengi ambao wana mawazo ya hekima wanaonekana waoga, wanashambuliwa na viongozi hata makada na wanachama wengine hawaamini kwenye mawazo mbadala tofauti na misimamo.
Mm. Mm.
Sasa hii ina maana kubwa sana kwenye mtindo ambao umechaguliwa wa aina ya uongozi wa taasisi. Kwa mfano kama Chadema wameamua taasisi yetu tunaiongoza kwa uelekeo huu, sawa, lakini wanahitaji kitu kidogo ambacho kinaitwa sayansi ya uongozi.
Mm.
Sasa leo baada ya mashambulio mengi, hisia zimetawala zaidi kuliko kuchungulia mbele.
Mm.
Kwa mfano, nilitolea mfano kuhusu mtu wa taka na kinachoendelea.
Mm.
Kuna sayansi moja ya mimea, sawa, inasema hivi: mmea ili ukue lazima ufe.
Mm.
Unajua maana yake?
Ah. Mmea ili?
Ili ukue. Sasa ili ukue lazima ufe, maana yake unajua ni nini?
Mm.
Mmea ili uende juu zaidi Lazima ukatekate yale matawi yote ya pembeni, kata, ili unyoke, uendelee kukua kwenda juu.
Ile wenyewe uende juu. Mm.
Kwa taasisi nyingi ziwa zinafanya hivi. CCM waliwahi kuja nao mchakato wakati fulani, wakaita kujivua gamba ili waruhusu wakue, kama unakumbuka.
Mm.
Kwa wale wataalamu wa sayansi ya siasa walivyoiona ili walijua dhamira ya CCM na waliona msukosuko waliopitia CCM walipopitia kujivua gamba.
Ndio.
Ndio ikaibuka mimi nini, chagua mtu badala chagua chama.
Mm.
Ikaibuka ile chama si nini nini, mimi ndo mimi afadhali. Unajua zile ni misukosuko ambayo ilipita kwenye kujivua.
Mm.
Kwa Chadema sasa hivi inapitia hiyo ya kuruhusu mmea ukue, lazima wakate matawi. Matawi ni vitu vilivyokomaa.
Mm.
Kuna viumbe wamekaa pale miaka 20 na ngapi na mheshimiwa mwenyekiti aliyepita, kata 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 kata.
Mm.
Kuna hao wengine nini akidi, kata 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 kata. Kuwa. Umeelewa? Sasa kwenye ukataji lazima kuwe na maumivu makali.
Mm. Sawa sawa.
Lazima. Lakini ndio ukuaji ambao unaendana na sayansi ya mimea kwenye kukua kwa taasisi kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo.
Mm.
Sasa hii ina maana nyingine pia. Ukisema uifuatilie kwa umakini.
Mm.
Ina maana nyingine kwa nini? Kama ikitokea Chadema wakaamua kurudi nyuma na kufuata hiki ambacho tunazungumza, hatakuwa na mjadala tena. Na ni hatua ambayo ilipo ndani ya uwezo wao.
Mm.
Lakini nimekwambia ni vita sasa imegeuka kati ya viongozi, sio taasisi, yani kati ya viongozi, kwa sababu naamini Chadema inahitaji hiyo. Chadema kama taasisi inahitaji hicho ili iendelee.
Mm. Isonge.
Lakini viongozi ndani ya taasisi huenda labda misimamo yao ni tofauti kwenye kwamba labda tutaonekanaje au huyu hatutishi huyu nini, umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo imekuwa sasa ni vita kati ya viongozi na uongozi, jambo ambalo kwa wakati mwingine kwa hekima ndogo lazima upime kinachofuata. Kwa mfano leo nitaongea, nikiongea leo siongei tena.
Mm.
Kwa mfano na staafu.
Master.
Kwa mfano ukifuatilia sayansi ya zamani kidogo, darasa la 4 huko,
Mm.
umeona jua lilivyo. Kwa mfano jua kali la saa 8 mchana siliko mbali.
Mm.
Ukiamua kwa nadharia tu ya kufikirika, unajua kama visasili hivi. Unajua visasili ni vile visasili.
Mm.
Nadharia ya kufikirika sio rasmi sana. Labda ni kuinue Bwana Mtei na kuinua jua silipo juu na kusogeza pale jua lilipo pale, ni kuinua mpaka pale jua lilipo kwa kufikirika.
Mm.
Kichwani kwako cha kwanza ambacho unaweza kahisi kwa haraka haraka kwamba jua litanichoma, nitaungua nife. Na kila mtu anaweza kafikiria hivyo. Lakini uhalisia ni kuwa kitakachokuchoma sio jua. Utakutana na baridi kali ufe. Kwa sababu kadri unavyozidi kwenda juu ndivyo ambavyo unazidi kukutana na baridi zaidi. Yaani unavyoenda juu ukutani na jua. Yaani ukisimama leo gorofani utakutana na upepo mkali, sio utakutana na jua kali. Kwa sababu kadri unavyoenda juu unakutana na baridi. Kwa hata nikikusogeza kwenye jua hivi, sio kwamba utachomwa na jua, bali baridi, kama kuna uwezekano wa kusogeza mtu juu hivi mpaka kwenye jua.
Mm. Mm.
Umeelewa? Kwa hiyo wakati mwingine kuna maamuzi ya kulisogelea jua kwa ujasiri, ukiamini na kujiandaa kwamba unaenda kukutana na jua kali sana, utachomwa nini, unaenda na vifaa hivyo. Wakati huo unaenda kukutana na baridi kali ambayo hukujiandaa nayo, ambayo ndiyo nadharia inavyosema kwamba hii ukienda juu ukutani na jua, jua litakupata linavyogonga chini ardhi, linavyorudi hivi ndio unakukuta wewe mwenzangu na mimi.
Mm.
Sasa hiyo wanaweza wakaenda wakiwa wamejiandaa na jua, lakini wanakutana na baridi kwenye maamuzi ambayo yanafanyika sasa hivi ya kushindana.
Sawa sawa. Mm.
Mnajua mnashindana na nini? Unaona mitazamo na nini, unasikiza sababu hao wanahisi wanaenda kushindana, watakutana na jua kwa sababu wanalisogelea jua, watakutana na ukali na nini. Lakini kumbe kwa sababu, kwa hiyo hawa wanaenda wakiamini wanashindana na msajili individual, lakini kumbe wanakutana na baridi ambayo ni taasisi ambazo zimeungana na taasisi zingine. Hakuna taasisi inayofanya kazi peke yake ya umma.
Mm.
Umeelewa?
Jamaa kwenye taarifa ya msajili ameshauri taasisi ambazo zinashiriki na
Ni mifumo. Umeelewa?
Hiyo ndo line ya hiyo katika maneno yako yote ndo line ambayo nimeipenda.
Wewe utapenda nyingi tu kaka. Ushahidi nitaokota. Mimi nawapa.
Hiyo line yako ya mwisho hiyo.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo
Taasisi huwa zinafanya kazi na taasisi nyingine nyingi sana. Na hiyo usidadavue, ache hivyo hivyo.
hauwezi kuishia hapo. Yaani kwamba bwana nimegombana na taasisi ile. Chama cha siasa kinafanya kazi na taasisi ngapi za serikali ambazo ni kwa mujibu wa sheria.
Ambazo na wewe pia unazihitaji.
Sasa nilisikia maamuzi ya baada ya msajili kutoa maelekezo ya awali ambayo ofisi ambayo uongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ulijibu kupitia kwa makamu mwenyekiti wake John Heche.
Msajili amesema hamtambui katibu mkuu wa chama chetu, hatambui wajumbe wa kamati kuu ya chama chetu. Mimi nakwambia msajili, wewe huhitaji kumtambua katibu mkuu wa chama chetu. Sisi Chadema tunamtambua katibu mkuu wa chama chetu. Huna uwezo wa kututeulia nani awe katibu mkuu wa chama chetu. Tunaelewana vizuri? Msimamo wa chama chetu, katibu mkuu wa chama chetu atateuliwa na mwenyekiti kama katiba inavyosema. Kama kuna mtu ana malalamiko, akate rufaa kwenye mkutano mkuu. Sisi Chadema hatutabadilisha chochote kati ya yale tuliyoyafanya kwa maelekezo ya msajili. Tumemaliza, tumefunga. Akitaka aifute hiki chama kama ana uwezo huo. Sawa sawa, Serengeti. Nyie mnasemaje? Nyie mnasemaje? Wangapi wanaunga mkono msimamo wa chama? Nyosha mkono tuone. Sasa wewe Jaji Mtungi, kama una nguvu ifute Chadema. Sawa sawa, usitake kutupiga mkwara sisi.